Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu, wapenzi watazamaji, kutoka kwa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Wacha niweze kuchukua fursa hii niwashukuru kwa ile support ambayo mnazidi kutumiminia. Kama wewe ni mgeni, chukua tu sekunde yako moja, mbili, tatu, ukapiga subscription ili tuendelee kukaa familia kubwa, kwa sababu tunajitahidi sana kuweza kuhakikisha kwamba mnayapata yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Mwanafunzi wa Moi, William Samoei Arap Ruto, alidhani kwamba kumwondoa Rigathi Gachagua mamlakani ni 1 plus 2, and in fact wananchi mpaka kutoka kwa ngome ya Rais William Ruto Rift Valley wanasema kwamba no Gachagua, no Ruto. In short, wanasema kwamba if Rigathi Gachagua goes, Ruto should go home too. They should be impeached together because kipindi cha kampeni walikuwa hivi, kipindi cha kura walikuwa hivi, kwenye ballot paper walikuwa hivi. So kama wanaenda nyumbani waende wote. Lakini William Ruto tangia siku ya Ijumaa, licha kwamba aliweza kuonywa na security forces kwamba endapo mchakato wa kumwondoa Rigathi Gachagua mamlakani utazidi kusonga mbele, huenda taifa la Kenya likaweza kushuhudia maandamano ambayo sasa yatakuwa yanataka William Samoei Arap Ruto aweze kutoka mamlakani. Rais Ruto, Kimani Ichung'wah na wengine akina Didmus Barasa wanaonekana kwamba hawataki kusikia huo ushauri wa kikosi cha usalama katika taifa letu la Kenya, na wanasonga mbele na mchakato wa kumwondoa Rigathi Gachagua. Ladies and gentlemen, kuna taarifa ambazo nimeweza kuzisikia zimenishtua. Kipindi ambapo serikali inazidi kukusanya maoni kumwondoa Rigathi Gachagua mamlakani, Gachagua ameweza kukimya tangia siku ya Jumatatu. Jumatatu ndiye aliweza kuonekana mwisho, kipindi ambapo alikuwa anazungumza na vituo vya Rift Valley, vituo vya lugha ya Kipsigis. Na kipindi hicho, tangia kipindi hicho hajaweza kuonekana. Citizen TV wameweza kufanya uchunguzi, wamebaini kwamba kimya cha Rigathi Gachagua, Gachagua ameweza kuandaa timu ya mawakili 20, mawakili 20, 20 lawyers ambao watakuwa wanamuwakilisha bungeni pamoja na mahakamani. So in short, Gachagua ameweza kujiandaa kwamba endapo bunge la kitaifa litamuondoa mamlakani, kisha bunge la kitaifa liweza kutuma ujumbe kuelekea kwa bunge la seneti wamsikilize Gachagua, alafu kwa bahati mbaya seneti waweze kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Gachagua ameweza kujiandaa na mawakili 20 watakao muwakilisha katika mahakama ya upeo, yaani Supreme Court. Kesi ya Gachagua haitaenda High Court, inaenda Supreme Court. Kulingana na taarifa ambazo tumepata, Gachagua ameweza kuteua kikosi cha mawakili 20, 20 lawyers, watakuwa wanaongozwa na Senior Counsel Paul Muite. I think Paul Muite alikuwa ni mbunge wa Kikuyu sometimes back. Kikuyu, mahala ambapo Kimani Ichung'wah anatoka. Vile vile tunaambiwa kwamba William Samoei ya, okay. Vile vile tunaambiwa kwamba DP Gachagua ameweza kumtafuta Senior Counsel Swanya Ogeto. Swanya Ogeto atakuwa anamwakilisha William Ruto, yani atakuwa anamwakilisha Deputy President Rigathi Gachagua. Tom Macharia, huyo ni wakili Senior Counsel, Senior Counsel Amos Kisilu pamoja na Senior Counsel Elisha Ongoya, kati ya mawakili wengine 20 watakaomuwakilisha Rigathi Gachagua mahakamani. In short, inaonekana kwamba Rigathi Gachagua hata kana kwamba ataondolewa na bunge, aondolewe na seneti, atakuwa anaishi mahakamani mpaka mwaka 2027, kipindi ambapo tutakuwa tunapiga kura. Ndiposa maybe William Ruto kama hatakuwa na muhitaji Rigathi Gachagua, Gachagua aweze kuresign aende maybe aweze kumuunga mtu mwingine mkono. Ninakuomba uweze kusikiliza taarifa hii kwa ufupi ya Citizen TV, alafu ninarejea tuweze kuona mengi tena zaidi yale ambayo Gachagua ameweza kuandaa kujitetea.
Na mtazamaji, naibu rais Rigathi Gachagua ameunda kikosi cha mawakili 20 wakiongozwa na Paul Muite watakaomtetea kukabiliana na hoja ya kumtimua ofisini.
Na mawakili hao tayari wanasema watapinga mchakato wa kuchukua maoni kutoka kwa wananchi, wakisema muda uliotolewa kwa shughuli hiyo hautoshi kwa Wakenya wote kujieleza.
Na mwanahabari wetu Emmanuel To na mengi zaidi.
Manyokor akotinye.
Amekuwa mwenye ukimya mwingi, shughuli yake ya mwisho ikiwa mahojiano na vyombo vya habari vya jamii ya Kalenjin Jumatatu usiku. Hata hivyo, naibu rais Rigathi Gachagua amekuwa mwenye shughuli chungu nzima katika siku hizo, akipanga kikosi chake cha mawakili watakaomtetea bungeni na mahakamani ikiwa hoja kumtimua itapita. Wakili Victor Swanyo Ogeto ambaye amekuwa mwandani wa Gachagua kwa muda mrefu na ambaye pia atakuwa miongoni mwa mawakili wa naibu rais, akieleza runinga ya Citizen kwamba kuna kikosi cha mawakili 20 ambao wataongozwa na wakili Paul Muite wanaoendelea kupasha misuli moto kabla ya Jumanne.
We have the senior counsel Paul Muite is the one who's leading us. We have Counsel Tom Macharia, Counsel Amos Kisilu. We have Counsel Elisha Ongoya and others. We have looked through the points, the accusations of His Excellency the Deputy President, and I think we're prepared to deal with them.
Paul Muite ambaye amewakilisha viongozi wakuu serikalini tangu miaka ya 90 alimwakilisha aliyekuwa gavana wa Embu Martin Wambora wakati ambapo alikabiliwa na hoja kumtimua ofisini. Wakati huo Muite alieleza kwamba wananchi hawakupewa nafasi ya kutoa maoni kabla ya gavana huyo kubanduliwa. Mawakili wa Gachagua wakishikilia kwamba suala hilo la maoni ya wananchi litakuwa nguzo kuu ya kesi yao bungeni na mahakamani.
You are giving a notice at night. People are waking up now, right, about what to be done today at the end of the day. Now, how fair is that?
Gachagua pia analenga kumlazimisha spika wa bunge la taifa Moses Wetangula na naibu wake Gladys Boss kujiondoa katika shughuli ya kuendesha vikao vya kutimuliwa kwake.
For the sake of justice, even natural justice, I think the two principal officers, they should recuse themselves. All right? As this debate is coming up.
Na anapojiandaa kufika bungeni Jumanne kujitetea katika safari yake ya kuondolewa serikalini, naibu wa rais Rigathi Gachagua sasa ameweka tayari kikosi cha mawakili wenye haiba ya hali ya juu watakaomtetea na kujaribu kumwokoa kutoka kwenye lindi la kung'atuliwa afisini.
So ladies and gentlemen, nina imani kwamba umeweza kusikiliza hiyo taarifa mpaka kwa ukamilifu. Umeweza kupata kwamba Rigathi ameweza kuandaa kikosi chake, na katika hicho kikosi ambacho Rigathi Gachagua ameweza kukiandaa kinazidi kupasha misuli kabisa, na wanazidi kumwandaa Rigathi Gachagua kwa sababu siku ya Jumanne amepewa masaa 2 kufika bungeni kuanzia saa 11 ya jioni mpaka saa 1 jioni kujieleza. Mawakili hawa wanazidi kumwandaa Gachagua jinsi ambavyo atakuwa anazungumza kipindi ambapo atakuwa anaulizwa maswali kule bungeni, endapo ataweza kujiwasilisha yeye mwenyewe ama ataweza kuwatuma mawakili wake kumwakilisha. Kulingana na Rigathi Gachagua, kikosi chake cha mawakili, endapo Senate itaweza kumuondoa mamlakani, wataelekea katika mahakama ya upeo kuweza kushtaki serikali kwa kuweza kupea wananchi muda mchache kushiriki zoezi la kutoa maoni. Kulingana na Gachagua, anasema kwamba siku mbili ambazo ziliweza kutolewa hazikutosha mboga kwa wananchi milioni 51 kuweza kutoa maoni kuhusu kuondolewa kwake mamlakani. Vilevile katika hiyo kesi Gachagua ameweza kuandaa kanda mbalimbali mahala ambapo wananchi walikuwa wanazungumza kwamba kama kondakta ataenda ama kama makanga ataenda waende na dereva. Gachagua ameweza kuandaa kanda mahala ambapo wananchi walikuwa wanasema kwamba kama Gachagua ameweza kukosa, meaning hata William Ruto ameweza kukosa, waende pamoja. So Gachagua atakuwa anajitetea katika mahakama ya upeo akisema kwamba endapo ataondolewa waende pamoja na William Samoei Arap Ruto nyumbani. Wananchi wanasema kwamba kufa makanga kufa dereva, wote waende nyumbani. Unanielewa? Unanielewa? Kuna penye hujaweza kuelewa kweli, ni kuelezee kwa lugha ambayo inaeleweka vizuri kabisa ya Kiswahili, kwa sababu niko hapa kwa minajili ya kuweza kuhakikisha kwamba ninakusogezea yale ambayo yanatendeka katika taifa letu la Kenya kwa lugha ambayo inaeleweka kabisa ya Kiswahili. Vile vile Rigathi Gachagua ameweza kuwateua hawa mawakili 20 wakitaka kulazimisha Moses Wetangula pamoja na naibu spika Gladys Boss Shollei kujiondoa kusimamia impeachment motion ya Rigathi Gachagua kule bungeni. Kulingana na watetezi wa Gachagua ambao ni mawakili, wanasema kwamba Moses Wetangula ambaye ni spika alifanya makosa sana kutangaza peupe kwamba anaunga mkono aweze kuondolewa mamlakani, kitu ambacho ni kinyume na sheria ya Kenya. Spika wa bunge la kitaifa anafaa kukuwa neutral kulingana na mawakili wake Rigathi Gachagua. Same as Gladys Boss Shollei mwenye ni Deputy Speaker of the National Assembly. Vilevile mojawapo ya mawakili wake Rigathi Gachagua ni Danstan Omari. Danstan Omari, kuna kanda ambayo nimeweza kuiona nitakuchezea. Anaelezea kwamba ni makosa sana watoto wa tajiri wake ambaye ni Rigathi Gachagua. Unajua sasa ukiweza kupewa kesi uweze kusimamia yule mtu, wewe unamuita yule mtu ni tajiri. So Danstan Omari anasema kwamba ni makosa sana familia ya Gachagua kuweza kuingizwa kwenye kesi ya Gachagua, kwamba Gachagua ameweza kupata shilingi bilioni 5.5 chini ya miezi mingapi? Yaani chini ya miaka miwili. Danstan Omari akitetea familia ya Gachagua, aswa mke wa Gachagua ambaye ni Dorcas Gachagua, anasema kwamba mali haya ambayo serikali inasema eti kwamba ameweza kuyapata chini ya miaka miwili, hayo mali waliweza kuyapata kipindi ambapo alikuwa ni mbunge.
Of poultry feeds for pigs, and they were paid 132,000. Today, that account has only 2,232 shillings and 20 cents. Yet, the framers of that petition, the framers of the charge sheet, are saying Gachagua has used this company to the tune of 12 billion Kenya shillings. We have full instructions from the directors of this company to bring to the attention of the country that this was a petition, this was an impeachment motion that was intended to smear the names of the wife, the second lady, the wife of the DP, Dorcas Rigathi. Dorcas, Her Excellency, joined in June 2022. She was a wife of a member of parliament of Mathira called Riggy G.
In 2022, Dorcas was not a wife of the deputy president. The deputy president was a mere member of parliament. The transaction was done long before Dorcas joined. The transaction was done by Waiganjo as the sole director. We have attached the CR12. The children joined later. The company, when the company has been in operation, the deputy president was sworn in after the elections of August 2022. On 13th September is when Riggy G became the deputy president. That company has not even transacted any business of 2 shillings. So, Kenyans, we have brought that information to the country to show that the movers of the petition were putting a lot of emotional matters to attack the wife of the deputy president. We know very well, under Uhuru Kenyatta, nobody ever attacked the children of the then deputy president. Under Uhuru Kenyatta, nobody ever went to attack the names of the wives of the deputy, the wife of the deputy president. But in this motion, the attack is purely not on Riggy G, who can defend himself. It is about his wife and it's about his children. We will take instructions to get the names of the children of the deputy president expunged from the records of parliament. We will move with speed to get the name of the wife of the deputy president removed from the records. And we shall take further instructions to sue. I know the member of parliament will claim that matters tabled in parliament have privileged protection. We shall seek to remove that privilege so that the family, the wife of His Excellency, the Deputy President, the children of His Excellency, the Deputy President are protected.
Je, ladies and gentlemen, Gachagua atafukuzwa aende Mathira ama hakuna mpenye Rigathi Gachagua anaenda? Na kama Gachagua ataenda, wataenda na William Ruto ama Gachagua ataenda yeye peke yake? Wazo lako ni lipi? Je, hawa mawakili wote ambao Rigathi Gachagua ameweza kuwateua 20 watafanya jambo la busara ama vipi? Samanasi inarejea na mengi tena zaidi. God bless you, asanteni sana.